Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwanza kabisa leo hii tunaadhimisha sherehe ya kupasha habari kuzaliwa kwa Bwana. Anayepashwa habari ni Mama Bikira Maria, na mjumbe aliyetumwa na Mungu ni Malaika Gabrieli, mwenye ujumbe huu ambao ni habari njema ya kuzaliwa mkombozi. Tumesikia vizuri katika Injili ya leo salamu ya malaika. Anasalimiwa huyu binti katika eneo hilo ambapo alitumwa huyu malaika. Salamu uliyejaa neema. Maana yake huyu binti tayari ameshajaa neema. Huyu binti ameshapendwa na Mungu tayari. Na huyu binti ndiye anakuwa njia ya kuleta mkombozi hapa duniani. Tunaposikia hivyo, wakati mwingine inatukumbusha vile vile katika maisha yetu, hasa katika malezi, namna ya kulea watoto wetu wawe wacha Mungu, waweze kuwa watu wa kanisa wenye imani imara. Pamoja na imani hiyo na maadili mema, ambao wanapendwa na Mungu kutokana na maisha walio nayo. Na ndio maana leo hii tunahimizwa kila wakati malezi kwa watoto. Malezi ambayo yanafanya watoto wetu wajitambue, na wanapojitambua na vile vile wanatambua wito wao. Sio sisi tunawachagulia, ila wao wanatambua kutokana na malezi yao tunayoyatoa. Watoto wanapata malezi kutoka kwa wazazi, si tu kwa maneno mengi sana, lakini vile vile na maisha na mifano ya wazazi wanayoishi. Ndio maana watoto wanaweza wakaelezea familia fulani ikoje, kwamba familia hii haina maadili mema, watoto hawa wanafahamu matusi sana, watoto hawa wanaishi hovyo, ikaweza kutambulisha hiyo familia. Na watoto wakawa ni wacha Mungu wanaoenda kanisani kwa uchaji na wanaoheshimu maadhimisho. Familia hii ni ya watu wanaosali, watu wanao kuwa karibu na Mungu kila wakati. Kwa hiyo watoto wanajifunza katika hii. Kwa hiyo cha kwanza hicho, tunapoona salamu hiyo, wewe uliyejaa neema, tukumbuke sana watoto wetu wakoje. Hivi kama leo malaika anakuja anatoa salamu, atasemaje? Ni kwa ajili ya maonyo, ni kwa ajili ya habari njema. Hilo ni la kwanza upande mmoja. Upande mwingine, malaika analeta habari njema kwa huyu mama. Na leo hii hatutaona malaika hao wanakuja wanamwendea fulani na fulani na fulani kama walivyofanya wakati ule. Leo hii sisi ni wajumbe ambao Mungu anatutuma mara nyingi. Na vile vile hili lituweze kutuletea tafakari katika maisha yetu. Hivi mimi ni mjumbe wa Mungu? Kwa sababu kumbuke kwamba na upande mwingine shetani naye anatuma watu. Na kama mimi ni mjumbe wa Mungu kwa mwenzangu, napeleka habari gani? Habari njema? Napeleka shari? Napeleka matusi? Mgawanyiko, umbea? Yote haya ni ya kutafakari.
Huyu ametumwa na Mungu, malaika huyu ametumwa na Mungu kwa Mama Bikira Maria kwa ajili ya kumzaa mkombozi. Tangazo rasmi la kuzaliwa mkombozi. Na ndio maana katika tangazo hili linakuwa ni msingi vile vile wa adhimisho la Noeli. Mungu kujifanya mwanadamu kwa ajili ya wokovu wetu ambaye ameishi kati yetu, Imanueli. Na ndio maana tunapoona hilo na tunaona hawa dada zetu wengine wanafunga nadhiri za kwanza na wengine wanafunga nadhiri za daima. Na tunapoona hayo na katika sherehe hii tunamwangalia mkombozi huyu aliyejifanya mwanadamu kwa ajili yetu sisi. Ndio tunayefuata mfano wake. Na ndio maana hawa wataishi mashauri ya kiinjili. Na mashauri ya kiinjili ni maisha ya Yesu mwenyewe. Huyu aliyejifanya mwanadamu, huyu Imanueli ambaye yuko naye, si huyu ndiye anayetuonyesha maisha hayo, mashauri ya kiinjili. Aliyeishi ufukara, aliyeishi utii, aliyeishi usafi kamili. Na ndio maana hawa wanaofunga nadhiri leo watatutamkia hapa. Mtakatifu Agustino anasema kwamba unaposema kitu usiwe kama ni mtu ambaye unajua kuigiza. Unasema kitu kinachotoka moyoni, na kwa sababu hiyo moyo wako uko wazi kwa Mwokozi huyo anayekuita. Na unaposema nitaishi ufukara, utii, usafi kamili, yanatoka moyoni. Maana moyo wako uko wazi kwa Mwokozi. Si kwamba unafidia kitu. Si kwamba sasa saizi nimekimbia maisha ya duniani kwa sababu yanadai mno, kwa hiyo nikimbilie utawani, kwa hiyo natamka. Na ndio maana siku kama ya leo ni siku muhimu sana kwa hawa wanaofunga nadhiri, kwa sababu itawakumbusha mengi katika safari yao. Wengine hawa wametafakari sana, wakatafakari, wakapewa muda kwamba unaweza. Naomba tena nirudie nijione, naomba nirudie tena nijione, naona hivi. Mwisho wakati anasema sasa nakata shauri, najua sasa Mungu huyu ananiita. Na ndio maana sasa wanasema leo. Tukifuatilia injili ya leo, Bikira Maria alipoletewa habari hiyo ni surprise, Waingereza wanavyosema. Hakutegemea kitu kama hicho. Ni surprise. Yupo tu yo ghafla malaika huyo, wewe utakuwa 1 2 3. Kile ambacho hakutegemea. Ndio maana swali lake la kwanza hilo moja tu, itakuweje mimi sijui Mungu? Alipoelezewa moja kwa moja alitamka ndiyo, na iwe hivyo kama ulivyosema. Si tu iwe hivyo, anajitambulisha yeye ni nani. Mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe hivyo kama ulivyosema, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Bwana. Si mtu niliye mitaani tu nimeokotwa okotwa huko. Na ndio maana hawa wanaofunga nadhiri walifuata malezi. Hakuna mmoja wao aliyezaliwa mtawa. Lazima aundwe, kwa sababu kila mmoja ana historia yake, alikotoka kwa wazazi wake, makuzi yake.
Mahusiano yake na kila kitu hicho. Kwa hiyo alipoitwa huko lazima aundwe huyu. Aundwe aendane na maisha ya kitawa. Afuate ratiba. Aambiwe ujikatalie hiki. Aambiwe saa hizi ni muda wa kusali, watawa tunasali. Aambiwe kwamba ukiona mtawa amekuwa mvivu wa kusali, tayari huyu amekuwa magugu kati ya gugu hilo ambayo inabidi ing'olewe. Mtawa sala ni chakula chake, na sala kuu ni misa takatifu. Akianza kukacha anachenga chenga, ujue mtawa huyu kuna kitu si sawa. Kwa hiyo sasa anaundwa kwa mtindo huo, akue kwa mtindo huo, aende katika hivi na paka pale mwishoni ajitambue yeye ni nani. Na ndio maana leo hii wale wanadhiri za daima wanafuata nyayo na mfano wa Mama Bikira Maria. Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe hivyo kama ulivyosema. Ndio hayo yanayowaendea leo. Kwa hiyo tunaundwa, unatengenezwa wewe. Kwa wakati mwingine utapewa na adhabu, wakati mwingine utakemewa, lakini yote haya yanafanyika kwa upendo mkubwa, ili uwe mtawa, si tu mtawa ili mradi mtawa, mtawa bora, mtawa mcha Mungu, yule anayeishi inavyowapasa watawa kwa kufuata mashauri ya Injili. Na wakati huo huo anapoundwa, wazazi nao wanaundwa kwa mtindo wake, kwamba hawa wanamtoa mtoto huyu wasimshikilie tena. Wakati mwingine wazazi tunashikilia watoto wetu, hawa wanafunga nadhiri ya ufukara, kwamba kila walicho nacho si chao, hata nguo zao hizi, hata wao wenyewe ni mali ya shirika. Na vile vile hata kama anafanya kwenye kitengo fulani, anaweza kama anafanya shuleni, anaweza kama mhasibu, anaweza kama, msianze kusema kwamba tumeishiwa huko, lete unga, lete vyote hivi. Mnamshawishi awe mwizi, kwa sababu anapotoa hivi kwa ajili yenu ninyi analiibia shirika. Na ndio maana lazima wazazi nao wanaundwa kwa mtindo wao, kwa kutokana na mtoto wao huyu ambaye ameamua kufuata njia hii, ili wasimbugudhi. Na kama anakufa msije kudai mirathi. Huyu ni mtawa, hakuna cha mirathi hapo. Tulikuona na gari fulani, hilo gari la shirika hilo. Tulikuona una redio, una nini, si vyake, ni vya shirika. Kwa hiyo wazazi utakuta kwamba nao wanaundwa. Wasipojua wazazi hivi, watakuwa wasumbufu kwa watoto walioingia utawani, na matokeo yake watoto walio utawani hawatakuwa na utulivu wa kuishi maisha yao ya kitawa. Watakuwa wezi, wadokozi wa mali ya shirika, ili wazazi nyie mpate mnachodai. Kumbe ninyi inabidi ndio mseme hodi shirikani, tumeleta hiki kiwasaidie. Ndio inabidi mfanye hivyo. Leo hii malezi magumu sana. Malezi magumu iwe katika nyumbani, uko nyumbani. Na sasa kwa sababu tunatoka kwa wazazi tunaingia utawani, kwa sababu huko kuna ugumu. Unapoingia utawani tena kuna ugumu. Kwa nini ugumu? Kutokana na ulimwengu ulivyo leo, ambao watawa hawako nje ya ulimwengu, wako humo humo ndani. Kiangalia leo hii watu wanachoangalia ni na nini, vitu nilivyo navyo vya kwangu hivi, redio yangu, akaunti yangu, akaunti ya M-Pesa ya kwangu.
Vyote hivi vyangu, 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 vyangu. Mtu mwingine asiguse. Na hili ndio linaenda mpaka utawani. Linaweza likaenda mpaka utawani, watawa wakawa hivyo. Kawa ndio yule tajiri sana kwa sababu yuko kwenye kitengo fulani, na huyu ni maskini sana kwa sababu yuko kwenye kitengo fulani. Mwingine anakaa jikoni na mwingine ni mhasibu wa shule. Wa jikoni anakuwa hana kitu kwa sababu anapika chakula tu. Si maana yake, sio maana ya utawa mtu akienda hivyo akabeba haya akaingia naye, yanaleta fujo. Kwa hiyo ulimwengu wa leo ambao naangalia, Waingereza wanasema ni ulimwengu ambao ni uko katika mtindo wa materialism, vinavyoonekana, tunasahau maisha ya kiroho. Na ndio maana kila wakati aliye na wito hasa wa utawa asipokuwa mtulivu atapotea. Na ndio maana lazima awe ni mtu wa utulivu, ni tafakari. Waingereza wanasema discernment of vocation. Aweze kudiscern, kuangalia wito wake kila wakati, na aweze kusema ndiyo kila wakati katika safari yake. Lakini kitu kingine ambacho ni hatari, na sasa tuko katika ulimwengu wa utandawazi, na katika ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu huu umeendelea sana kisayansi. Leo hii tuna simu zetu, wakati mwingine zinatutawala. Hatuna muda wa Mungu. Na matokeo yake mtawa akiwa hivyo atakuwa hayupo tofauti na watoto wa kijiweni na vijana wa kijiweni na watu wa huko mitaani, kwa sababu atakuwa ameshikilia simu. Kwenye simu unaweza kuona vitu vingi, na hivyo vitu vingi hivyo usipokuwa makini vitakupotosha. Na ndio maana kwa mtawa jumuiya ni muhimu sana. Jumuiya ndiyo inayolinda nadhiri zake, ndiyo inayomfanya aishi maisha yake hayo ya mashauri ya Injili, kwa sababu katika hilo kutakuwa na vikao vya kuongozana, na katika vikao hivyo vya kuongozana ni vile vya kukosoana vile vile kwa upendo. Mwenzetu nakoenda sio vizuri, mbona hatujakuona mara mbili kanisani, ulikuwa wapi? Mbona kila mara siku hizi unaonekana nje nje tu wewe? Mbona kila wakati tunakuona mitaani? Mbona kila mara tunakuona na marafiki wa mtindo huu? Mwenzetu utapotea, rudi, rafiki zako ni hawa. Ndio watakao kuambia jumuiya. Na ndio maana katika jumuiya, uwepo wa mtu katika jumuiya si tu katika mwili wake kwamba yule yupo pale. Ndio maana Waingereza wanasema kwamba tunaongelea physical presence and spiritual presence. Kimwili na kiroho upo kwenye jumuiya yako na unajisikia nyumbani kwenye jumuiya hii. Na ndio maana kwa mtawa utume unaanza kwenye jumuiya, kwa sababu kama mtawa unatengeneza jumuiya ya upendo, umefaulu katika utume wako. Lakini kama mtawa anapenda nje kuliko ndani, huyo ana safari ndefu sana ya kwenda. Jumuiya ni muhimu, ndiyo inayomuongoza mtu, ndiyo inayolea vipaji vya mtawa huyu, inalea, inakuza, inampa nafasi aweze kuvitumia hivyo. Na ndio maana huyu ambaye ni mtawa Mtawa anaweza kusema mimi nataka nikasome, lakini jumuiya anaweza kusema tunaona saa hizi huwezi kuhitaji kusoma hiki, kwa kusoma kasomee hiki. Mimi nataka niwe rubani, mimi nikaendeshe ndege. Sasa wewe, sasa watawa hatuna ndege hapa, lakini mimi nataka rubani. Sio swala la nataka nini, ni swala la jumuiya ina mahitaji gani ambayo yatatimizwa kwa wewe kipaji chako. Tunaona uende ufanye hivi, alafu rudi ufanye hiki. Ndio jumuiya hiyo itakufanyia hivyo. Na ndio maana unapoweka nadhiri yako ya utii, utamwangalia, utaangalia wakubwa wako zikoje. Kwa nini unaanza kuleta dharau? Au tayari umeshaathirika na ulimwengu huu ambao umekufanya wewe usione ladha yoyote. Huna ladha. Yaani kama unapokula chakula kama hakina ladha, hakitamanishi. Maisha ya kitawa, unapoingia kwenye jumuiya, uwe ni mtu wa furaha. Uishi wito wako kwa furaha. Uione familia yako katika jumuiya. Ndio maana yake. Jumuiya inakulea. Na katika jumuiya hii ndio maana tuna mipango. Sasa utume wako ni huu, utume wako ni huu, utume wako ni huu, utume wako ni huu. Ukifanya hivi na hivi na hivi urudi. Kuna hatari leo hii, kwa sababu kama nilivyosema kwamba utandawazi, mtu akawa na simu yake ndio akawa rafiki yake mkuu, kila mara wako hivi wote. Jamani, tuko chakulani, unajua inabidi tushirikishane na nini. Nakuwa rafiki wa simu kuliko ndugu zako wa jumuiya. Unakuwa umeshapotea na umeharibu na kupoteza mwelekeo. Ndio maana Mama Bikira Maria aliyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema, mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi nimeshatambua hilo. Hajarudi nyuma na ametambua ye ni nani. Na ndio maana mnapopangiana kazi mkiwa utawani au mnapoishi kwenye jumuiya, lazima tunamwangalia kwamba jumuiya hii si sawa na jumuiya ya wanao washabiki wa mpira. Nao wana jumuiya zao. Kuna jumuiya ya mashabiki wa Yanga, jumuiya ya mashabiki wa Simba, na wao wana miongozo yao, lakini sio jumuiya ya kitawa. Jumuiya ya kitawa tunamwangalia Mungu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Huyu Mungu mmoja huyu ni Mungu pamoja. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Lakini vile vile huyu Mungu mmoja ni Mungu pamoja. Ndio tunavyomwangalia huyu Mungu mmoja, hakuna mgawanyiko wowote, ni utatu usiogawanyika. Na hivi jumuiya ya kitawa ni jumuiya ambayo ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo lazima iweze kuona, iwe kivuli cha huo Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu hapendi mgawanyiko, kwa sababu mgawanyiko unatokana na chuki, fitina, kila mara kukosoa kosoa tu bila sababu. Hivi vinaleta mgawanyiko, vinaleta watu wengine wawe na BP, wawe na stress katika maisha kwa sababu ya fujo zetu, kwa sababu ya fujo zetu. Kwa sababu Mungu hapendi hayo. Mungu ni upendo, na yule ambaye ameanza kupenda, Mungu anakaa ndani yake. Na kwa sababu hiyo jumuiya ni yenye umoja. Na ndio maana sio kwamba jumuiya hii haitaugua. Ni kama binadamu wanavyokuwa na malaria na typhoid na nini, lakini vile vile jumuiya inakuwa haiona malaria na typhoid na vyote hayo, na inahitaji kuponywa. Nini ni dozi? Dozi ya jumuiya inayoumwa, msamaha. Msamaha. Nyie ni binadamu, sisi ni binadamu, kila mtu ni wa pekee mbele ya Mungu.
Na tumeumbwa kwa sura na mfano wake, lakini kila mtu ni wa pekee mbele ya Mungu. Hakuna ambaye ni photocopy ya mwenzake. Na kwa sababu hiyo, kama hakuna photocopy ya mwenzake, kwa kila mtu ana namna yake ya kufikiria, namna yake ya kutenda. Na katika hilo wengine ni haraka, wengine ana vipaji vya kuongoza, wengine ana vipaji hivi. Huo wote ni utofauti katika kuonyesha upekee wa kila mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tutakoseana wakati mwingine. Ndio maana vile vile msamaha ni dozi kubwa. Msamaha ni dozi kubwa ya jumuiya inayoumwa. Dozi ya pili, uvumilivu, kuvumiliana. Kuna mwingine anaweza kusema kwamba mimi ni mtakatifu. Lakini unajua kwamba kuna watu wamekuvumilia sana. Toka unalelewa tena ulikuwa hovyo kabisa. Wamekulea, wamekulea, wamekulea ukawa vizuri kapo. Ukajiona wewe ni mtakatifu kuliko wote, ukaanza kuona wewe unajitutumua. Hapana. Msamaha, uvumilivu. Lakini dozi ya tatu ni upatanisho. Na tunapoongelea upatanisho, mnaweza kama mmekosana mkapatanishwa, lakini upatanisho vile vile utofauti wetu tunakotoka. Ninaweza nikawa nimezaliwa wa kwanza nyumbani kwetu, na katika kuzaliwa huku wa kwanza nikafikiri kwamba nabeba kwa sababu alinipa kila kitu wazazi wangu, kwa hiyo nikienda utawani nabeba naenda navyo vyote. Nipendelewe, wanipe kila kitu, haiwezekani. Ningekuwa nimezaliwa wa mwisho, wa mwisho wanadeka sana, kwa nafika utawala unadeka. Sasa unadeka nini? Nenda kafanya hiki, nenda fanya nenda hapana. Kwa hiyo utaona kwamba ndio maana lazima ufanye upatanisho. Upatanisho huo utakusaidia kwamba hey, nyumbani ilikuwa hivi, kumbe utawa ni hivi. Oh, kule kulikuwa hivi. Saa hizi kumbe hivi. Naona nikifanya hiki kinaleta chuki kwa wenzangu. Ngoja nikibadilishe, nijibadilishe mimi mwenyewe, nibadilike, nifanye 1 2 3. Itanisaidia ili niweze kusonga mbele. Kwa hiyo yote hivi. Alafu kuna tu dogo dogo tu katika jumuiya ambayo tunaweza kufanya muone mko katika familia ya furaha, jumuiya ya furaha. Hata tu kwa mfano mwenzako anakusalimia, tumsifu Yesu Kristo. Unaonekana unavyoonekana machoni nako kunaleta ujumbe. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, umefanya nini wewe? Tumsifu Yesu Kristo milele amina. We mwenzetu leo umelalaje? Vitu vidogo hivi. Vyote hivi vinachangia jinsi ninavyohusiana na wenzangu katika familia, katika jumuiya hii. Ndio maana kwenye jumuiya kunakuwa na uoga, nitaishi na nani? Atakuweje? Lakini niseme kwamba naishi na mwenzangu. Nimepewa mwenzangu huyu na Mungu mwenyewe. Na kwa sababu niishi inavyotakiwa. Kwa hiyo utaona kwamba jumuiya ya mtindo huu inaenda vizuri. Lakini pamoja na hayo, ninyi mnafunga nadhiri za daima. Wengine wanafunga nadhiri za mwanzo. Na wengine bado ni wengine wa kandidati, na wengine ni wapostulanti. Hawa wanaangalia dada zetu wakuja. Kuna dada hao kila siku, kila siku. He, kumbe inaonekana jumuiya hii imefuga mbwa wamekuwa watu. Sasa mnabweka nini? Kwa sababu utaona kwamba ninyi wakubwa ni mfano wa wadogo. Msiwazuie na kuwakatisha tamaa watoto wanaotaka kujiunga. Maisha yenu ni uinjilishaji. Maisha yenu ni kivutio cha wito wa wengine wanaotaka kujiunga kwenye shirika. Kama wewe unapiga pigana tu, kila mara kila mara, kelele nyingi tu, wewe unakuwa kikwazo cha miito mitakatifu. Hata unapofika pale ukisema nafanya jubilei, si swala ya miaka 25 ya utawa, hamna. Nafanya jubilei, nimejitathmini, nimefanya nini katika shirika?
Nimechangia nini? Kuvuruga, kuangusha watu, kukatisha watu tamaa, au nimekuwa chombo cha amani? Kwa nifika hapa nasema kama nafanya jubilei. Hapa nitasema nafanya jubilei. Lakini sasa nafanya jubilei alafu wewe ndo kivuruga mpaka umepata jina. Leo ni jubilei ya kivuruga. Hiyo ni ajabu. Ndio maana lazima utathmini. Tathmini maisha yetu haya, safari yetu hii ya kumwelekea Mungu katika utawa. Kama nilivyosema kwamba inabidi uwe na furaha, na furaha yako itakuwa chanzo cha furaha kwa wenzako, itawasaidia. Na ndio maana ukiwa hivi utakuwa mbinafsi. Kwa sababu unapokuwa mbinafsi unaenda katika ulimwengu ambao ni binafsi. Ukianza sasa kujilimbikizia mali huko ya kwako peke yako, ukianza kukusanya wenzako, hawa ni wa kwangu, hawa si wa kwangu, hawa ni wa fulani, hawa si wa kwangu, hawa ni wanatoka huko, mimi natoka huko. Umepoteza mwelekeo. Rudi nyuma, tathmini, tafakari, chukua hatua na ufanye toba na uongoke, ili uweze kujua wito wako ulivyo. Kwa sababu hiyo tunawaombea mnaofunga nadhiri zenu za daima leo, mnazitamka. Ndio maana nasema mtawa lazima atamke mbele ya watu nadhiri zake. Tazisikiliza vizuri sana wakati mnatamka. Hata tukiona siku nyingine mnaanguka, sasa vipi bwana? Wewe dada wewe ulisema siku ile tulikuwa kule, tulikuwa Mbweni kule, wewe ulikuwa unatamka kwa mbwembwe zote tena mbele ya wazazi wako. Nini kimekupata tena? Sijui niliona nini, niliona. Ndio maana lazima utamke mbele watu tusikie. Na ndio maana tunawaombea. Na tunapowaombea msije mkafikiri tutawaimbia wimbo ule wa Paulo sasa, nimeumaliza mwendo, hamjamaliza ndio mnaanza. Manake kuna wengine wanapofunga sasa hakuna cha sasa hapa ndio naanza. Pale utakapokuwa kwenye jeneza pale na msalaba umeandikwa kuzaliwa, kufa. Kuzaliwa tarehe fulani, kufa tarehe fulani. Na nguo zako za kitaa sasa ndio tutakuimbia nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Lakini leo hii nasema Bwana, ndugu yangu kaza mwendo, safari bado ni ndefu. Ndio tutakuimbia hivi. Kwa hiyo tunawaombea moyo mkuu, tunawaombea ujasiri, na tunawaombea Roho Mtakatifu aendelee kuwa na ninyi, muishi karama yenu, karama ya shirika. Karama hii si ya mtu binafsi, ni karama ya Roho Mtakatifu. Hii karama ya Roho Mtakatifu ndio hivi, ndio utajiri wake huo. Ishi karama yenu vizuri, tunawaombea hiyo. Na maisha yenu yawe taa kama mtakavyowasha taa hizo na hiyo mishumaa hapa. Si maonyesho ya kwamba watu chika anavyowasha mshumaa wake mrefu, mshumaa wake mzuri umepambwa. Moyo wako wa ndani na shirika lako mbele, na ujue kwamba na wajibu wa kuhakikisha vile vile karama hii ya shirika unailinda. Na unapoilinda karama ya shirika hili, unalinda vile vile sifa ya shirika hili, ili sionekana kwamba ni kichaka watu wanaokujificha na maovu yao. Ila unalinda karama hii ya Roho Mtakatifu. Kwa ndio maana tunawaombea. Na wale wanaoanza moyo mkuu, mnaanza sio kwamba ni wewe unaanza mwenzako anafunga za daima. Unaanza safari hiyo ya kuelekea kufunga nadhiri za daima. Na wale ambao ni wadogo ambao wako kwenye malezi, wakazane kuelewa vizuri malezi. Ndio maana hawa wanaofunga nadhiri tunawakabidhi dhana. Sasa hizi dhana hizi. Kwa hiyo kama umemvaa Yesu yuko kifuani mwako alafu unatembea unatukana wanakushangaa, unasengenya wanakushangaa.
Unawasema wenzako, Yesu anakushangaa. Wewe mtoto wewe, wewe nione hapa kifuani, wewe kifuani kwako na mimi, alafu unaongea nini hicho? Anatuambia. Na ndio maana ukiwa mtulivu utamuona naongea na wewe. Acha uchoyo, acha kiburi, acha haya. Kaa karibu na wenzako. Atakwambia tu. Kwa ndio maana tunawaombea yote haya. Na tunaliombea shirika ustawi. Usitawi wa shirika katika karama yake. Na unatokana na watawa wanaojitambua, wanaosoma vizuri, wanaelewa karama yao na katiba yao. Ni muhimu sana. Sio kwamba nikipokea leo katiba nikaiweke hivyo, umefanya kwenye unovisi, kwenye nini, lakini ni kitu cha kusoma kila wakati. Kusoma maandiko matakatifu kila wakati, tafakari, lectio divina ile, kuweza kutajirishwa kiroho zaidi, ili tusianze kutamani tamani vitu vya huko nje. Napenda sasa smartphone ile, napenda sasa tablet ule, iPhone, nataka iPhone si namba ngapi, nataka hiyo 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 hiyo, alafu za kusaidia. Ukishapata hiyo, na atanipa vocha. Naanza kutafuta vocha. Ah, fulani atanipa vocha. We, si swala lako hilo sasa kutafuta vocha huko nje. Utapotea nazo hizo vocha. Kwa hiyo ndio maana tunawaombea wazazi. Tunawashukuru kwa kuwatoa watoto wenu. Na tunawapongeza katika hilo. Na bado tunawaomba mwaombe. Mkiona anakuja anashangaa shangaa na vitu ambavyo havieleweki, sasa wewe sisi kule tulisikia ukifanya 1 2 3. Mbona utamka hiki umepata wapi? Hivi akija likizo muangalie, muoje, msiseme tu mwanangu umependeza. Angalia yale ambayo hayaendani na yale atakayotamka leo hapa. Sema mbona wewe hiki na hiki? Mbona hiki? Mbona kile? Mbona kile? Tamsaidia. Kwa hiyo wazazi bado mna nafasi kubwa. Ulimwengu huu leo hii hauchagui kupoteza watu. Unapoteza mtawa, unaweza kupoteza askofu, unaweza kupoteza padre, unaweza kupoteza yoyote yule. Kwa sababu hiyo ndio maana lazima tuangalie tumesimama wapi na mioyo yetu ipo wapi. Ndio maana tunaombea na sisi tunawaombea Mungu aendelee kuwalinda katika malezi yenu kwa watoto wenu. Tunawashukuru kwa hawa mliotupa na tunawaomba muendelee kuwalea wengine waletwe tena katika safari hii, na katika kufanya hivyo ndipo tunapoona usitawi wa kanisa, ukuaji wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristu.